Wewe umefuata nini hapa? Babe, I'm home.
Ha? Miss call 5 baada ya dakika 5. Ah. Wewe amka, amka, mke wangu anakuja sasa hivi, amka.
Nini?
Amka, mke wangu anakuja sasa hivi, baada ya dakika 5 atakuwa kafika hapa. Amka, jiandae usepe. Amka, mke wangu anakuja sasa hivi, aondoke. Mke wangu anakuja sasa hivi, yani mke wangu anakuja baada ya dakika 5, fanya ondoke. Mke wangu tena mwenyewe mwanajeshi. Umeona?
Ngoja kwanza. Mimi kuniambia kama mwanamke ujue.
Hivi una akili kweli? Hivi unapoona room yote impendeza hiyo nadhani ni nani? Sasa sikia nikwambie. Unaponiona mimi hapa, ujentleman wangu wote, mimi ni kibenteni naelewa. Umeona? Kwa hiyo vitu unavyoviona vyote ni mke wangu, tena ni mwanajeshi. Akija hapa kuna mingine anaweza akatokea, na kuomba tuondoke mapema. Baada ya dakika 5 atakuwepo. Badilika haraka uondoke faster.
Wewe umefuata nini hapa? Babe, I'm home. Babe. Babe. Vipi, nini kimetokea? Babe. Vipi?
Majambazi mke wangu. Mke wangu majambazi.
Pole babe.
Ah, mke wangu we. Nakufa mke wangu we.
Pole. Pole babe. Pole.
Ah, mke wangu kiuno kinaniuma mke wangu.
Pole. Hani, nisikilize basi. Nini kimetokea? Mbona ndani kuko hivi kumevurugika?
Mke wangu acha tu mke wangu. Ai, kiuno kinauma mke wangu.
Nikupeleke hospitali basi.
Ah, hapana mke wangu.
Babe, twende hospitali.
Ah, mke wangu mambo hospitali achana nayo.
Twende hospitali babe. It seems like umeumia ujue.
Mke wangu nisikilize kwanza. Mambo hospitali achana nayo.
Yeah.
Jana bwana usiku mimi nimekaa zangu hapa kitandani naangalia zangu TV. Kuna kikundi kaingia, sio tuseme hao Alshababu, sio M24. Mama wangu, mke wangu ni wana roho mbaya.
Pole baby.
Shetani akasomi mke wangu. Kwanza wamefika hawajauliza hichi kiuno akibunjua. Kwa.
Pole babe. Oh my God.
Mke wangu sijakaa sawa. Huu mkono wakauvunja kama wanakata kuni.
Pole. Ah, sorry babe, pole. Pole.
Mke wangu acha tu mke wangu. Wale watu ni wana roho mbaya sana mke wangu.
Oh my God, pole babe. Kwa hiyo babe, unataka kuniambia nikiondoka ndio unafanya hivyo?
Tu hivyo mke wangu, bahati mbaya, si unajua tena.
Okay, kuna kitu nimefikiria, ngoja nimpigie bosi simu ili niache kazi.
Mke wangu ngoja kwanza tuongee. Achana hayo kwanza.
Ngoja tu nimpigie.
Ngoja kwanza tuongee. Hivi
Babe, sasa itakuwa hivi mpaka lini?
sasa mke wangu, hebu imagine mwenyewe ukiacha kazi, hii pango tunalokaa litajilipa kodi lenyewe. Kule gym ninapoenda kutanua kifua changu hichi, kule nani atanilipia mke wangu? Aya, lile gari ulionipa kule nje lile litajaza mafuta lenyewe.
Kwa hiyo babe, unataka kuniambia atakuwa nakufanyia hivi mpaka lini? Yaani kila tu nikiondoka atakuwa nakufanyia hivi? Yaani no, siwezi nikakubali. Yaani siwezi nikakubali. Ah, alikufanyia hivi nitakula nao sahani moja. I promise you that.
Achana nao tu hao, yashaisha bwana.
No babe, listen. Yaani siwezi nikakubali vitu viishaishe tu, sawa?
Sasa gani tena?
Anyway, no, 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 ngoja nikwambie. Nilifunga security camera ndani. So, tamani sana niwajue hao watu ili nijue jinsi ya kudili nao. Sawa?
Security camera tena?
Yes, babe, nilifunga.
Ila mke wangu bwana, unao vitu unavyonifanyia vingine hata sio mke wangu.
No babe, listen, it's for our own good, sawa?
Sasa utafungaje security camera humu ndani afu uniambie mimi kama umefunga security camera mke wangu?
Kwani hujui mimi na wewe ni mwili mmoja?
I know.
Vitu vingapi tunashare?
Vingi.
Sasa wewe unafunga security camera huko ndani hata uniambie. Ila sasa sikia mpenzi wangu, achana na mambo ya security camera. Sasa hivi watu wana edit edit huko.
But baby, nataka niwaone, nataka niwaone.
Watu wana track wanaingia wana edit edit vitu vingine itaonekana mimi nafanya kumbe mimi sio bwana. Mwisho tugombanishwe. Achana na hayo mambo mke wangu. Wewe unakuwa hivyo. Tufanye hamisha mimi kwanza wenyewe wamekuja wameniotea. Wamenikuta nimelala. Ningekuwa mimi mzima ningewapiga. Sema wamenikuta nimelala wameniotea. Ila ningekuwa mzima ningeondoka na shingo ya mtu mke wangu. Unajua mimi nilivyo. Au nijui. Hebu kwanza tulale.